Waalikwa karibuni, wageni waalikwa karibuni kuungana na wazazi wa familia hizi zote mbili.
Dada ulinizoea mimi leo nakuaga.
Karibuni wageni waalikwa tuweze kuungana na wazazi wa familia mbili. Karibuni sana wageni waalikwa.
Kwaheri ndugu zangu, kuonana majaliwa.
Juma Survivor.
Karibuni wageni waalikwa, karibuni. Wageni waalikwa karibuni.
Ale chereko chereko mwanenu nimekuwa, zile kuringa mideko itapungua.
Karibuni wageni waalikwa, karibuni tufurahi pamoja.
Asante mama, ulinifunza nkajua.
Wewe.
Baba kasema kuomba mwiko raha chumvi kununua. Tena siku nazi sirizi za waganga, kwa baraka za baba na mama tunadua. Mwambie paparazi pingamizi wenye viranga, walosema ayawi ayawi yamekuwa. Oh, yena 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 yena, kwa heri tutaonana. Yena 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 yena, takumbuka sana. Oh, ndo baraka ukipata ushukuru, maana wanaoililia ni wengi sana. Kwetu taraka kuitoa ni kufuru. Nimefunzwa vumilia kuushinda ujana, ili kesho mahususi kusutiwa sinong'one. Embu ni chumu niringe washushuke na ipate.
Pasha maji, weka moto, tandika jamvi na ja nyumbani. Nimekuletea zawadi, kijora cha mkopo, futa la nazi ujipare hani, na viji sabuni vya magadi. Nguru simtoe chumvi, ndio radha yake. Muunge tunipe na chuzi na nyama yake. Kula ya mbuzi ni kamba yake, ye king'amuzi midishi lake. Fungeni maturubai, wala mtupi shida, ndo kwanza tunajidai kama afisa wa NIDA. Oh, tena daktari, nimekuja na tiba sindano, leta nchomeke na kibinda mwali napita kwenye mabano, leta nchomeke, nipo ngangari tayari kwa mapambano, leta nchomeke, chanya kangu sasa leo mambo msuguano, leta nchomeke, tamba tamba nakupa wanja tamba, tamba, tamba. Warushe warushike roho zao tamba, tamba. Wasokujua wakujue.
Ingo ingo mwana w'Imana turagusasiye. Ingo ingo mwana w'Imana turagusasiye.
Oh.
Mu mitima yacu mwana w'Imana turagusasiye.
Waha mpo? Twende sasa.
Ingo ingo mwana w'Imana turagusasiye. Mu ndaro yacu mwana w'Imana turagukeneye.
We. Twende.
Ingo ingo mwana w'Imana turagusasiye.
We.
Na mu bikorwa byacu mwana w'Imana turagukeneye. Ingo ingo mwana w'Imana turagusasiye.
We.
Na mu mashengero mwana w'Imana turagusasiye.
Wapi Waha?
Ingo ingo mwana w'Imana turagusasiye. Mu rugendo rwose mwana w'Imana turagukeneye. Ingo ingo mwana w'Imana turagusasiye.
Kigoma, ae Kigoma we.
We.
Reka dutigite.
Twende sasa.
Tunayo furaha kuwa wazawa Kigoma.
Twende. We.
Reka dutigite, wisha wamendeke. Tunayo furaha kuwa wazawa Kigoma. Reka
Hey! Woyo! Twende hivi, twende hivi. Hey! Hey! Twende juu, twende juu, twende juu, twende juu. Let's go. Woyo, woyo, woyo. Nasema woyo, woyo, woyo. Woya ma woyo, woyo, woyo. Twende wana Kigoma. Hey!
Ardhi yenye rutuba
Hey! Twende sasa.
Gombe na mahali zenye sokwe wasiolewa. Kigoma imependeza sana. Twashukuru, hivi ndivyo ninavyosema. Mina furaha, mbuga zetu mina furaha, yetu mina furaha, hey, mina furaha.
Kigoma, ae Kigoma wea. Weka dutigite, wisha mineke.
Kigoma, ale Kigoma
Weka dutigite, wisha mineke.
Kigoma ndipo nilipotoka, nimekuja da kutafuta, siku zote nitawakumbuka, najivunia na sitojuta.
Hey, twende, twende. Hey, hey. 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 Ah, ah.
Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Unaweza.
Moja mbili
Yeah.
tatu isabura kidale. Uyo isabura kidale.
Haya, twende ndugu zangu, Warangi mpo, Warangi mpo.
Kabiri ni sabura kisinga.
Warangi mpo.
Wimana mukari madu yawe. Uya wimana ni valange.
Hey.
Uya wisusu
Twende.
Uya tufumire.
Twende sasa.
Bala iyo mutema.
Twende sasa.
Bala iyo mutema.
Warangi mpo.
Abanyu bamari kunu kwangwe. Uya kukoha kunu kuntwe. Uya kitikale kunu kuntwe. Uya mitutire kamunewe. Mama kokoha kunu kuntwe.
Yeah. Twende sasa. Hey. Twende sasa.
Mama mureke wipofe. Irangi kwenda vyokoha. Bana bane batula vyokoha. Uya saidi wa kibokwe. Mama saidi wa kibokwe.
Hey.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza
Wewe Mungu.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Hey. Aha.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Hey. Okay, asante studio. Niombe tafadhali watumishi kutoka kituo cha afya Pugu Kajiungeni pamoja na Majohe, naomba tuje wote kwa pamoja kwa ajili ya kuchukua keki. Karibuni sana watumishi kutoka kituo cha afya Pugu Kajiungeni na Majohe, tuje wote kwa pamoja kwa ajili ya kuchukua keki. Studio, naomba niletee watumishi.
Siku tuliyoingojea mimi na wewe, kwa uwezo wake Mungu leo imefika. Popote uendapo tutakuwa pamoja, Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. Love you, mpenzi wangu, I need you, I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you, mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you.
Mimina kama vile zilivyojaa juu. Mimina Mimina kati yetu, mimina neema tele, mimina Mungu wetu, mimina neema nyingi, mimina tufurahi, mimina Bwana, mimina, mimina e Bwana, mimina, mimina Bwana neema zako, mimina kati yetu, mimina neema tele, mimina Mungu wetu, mimina neema nyingi, mimina.
Okay. Asante. Kuna neno lolote? Naongea na ninyi maharusi. Mna neno lolote kwa watumishi wa Majohe na watumishi wa Pugu? Okay, karibu.
Asante. Na kwa sababu nimeambiwa kuwa na neno lolote, sina zaidi ya shukrani kwenu. Tuliwahitaji, mmetufikia. Nawashukuru sana na wapendeni sana.
Naomba tumpigie makofi na vigelegele tafadhali. Mr. and Mrs. Advocate, hawa ni watumishi wa Pugu, kituo cha afya, lakini pia na Majohe. Kwa hiyo mkienda pale mkiwaambia tu mimi ni Mr. au mimi ni Mrs. Advocate, tafadhalini naomba msimpange kwenye foleni basi. Akifika pale yani chapu chapu dakika 2 kamaliza huduma kaondoka, kawai mahakamani kwa ajili ya kutoa ushahidi na kumtetea mtuhumiwa ambaye kafanya kesi kubwa sana huko. Naomba tupigie makofi na vigelegele tena. Studio, naomba sasa nirejeshee watumishi wa Pugu Kajiungeni na watumishi wa Majohe waende wakachukue nafasi zao. Wakati huo wale ndugu zetu wapendwa sana kwa heshima, wazee wa mazingira Tanzania, tafadhali naomba tusogee mbele na ninyi kuchukua keki. Studio, let's go.
Ibilisi alinipanda sana, ningefanya nini? Nilijikuta najitetea sababu napanga kinoni, ila afande, sio kwamba nauza mi mwenyewe nauziwa, ila kesi ya robali afande nimesingiziwa. Afande legeze kamba.
Wafanyakazi kutoka NEMC, tafadhali kokote mliko, wafanyakazi wa bwana harusi, karibuni sana na ninyi kwa ajili ya kuchukua keki. Studio, let's go.
Leo tupote mpaka asubuhi, rudisha ngoma ya kwanza. We DJ mwenzako na jero rangu, rudisha tena ngoma ya mwanzo. Leo bega kwa bega, mimi na wewe unipunguze mawazo. Oho. Oya DJ, haki ya Mungu sifa zote nakupa we. Fundi kama mzungu, mademu na kama tawe. We pache kukigonga mapiano na pandisha mzuka.
Naomba wengine tupite upande huu, tujaze pia upande huu. Naomba tujaze pia upande huu.
Na we.
Wengine tupite upande huu tuweze kujaza picha iweze kukaa vizuri. Tujaze upande huo ili picha ikae vizuri. Karibu. Tuendelee studio. Maharusi sogeni mbele, maharusi sogeni mbele. Asante hapo hapo. Wengine tujae nyuma ya maharusi sasa. Tujisogeze nyuma ya maharusi. Mister, tafadhali naomba usogee hivi. Na brother sogea hivi kidogo. Sogea hivi kidogo ili tujaze vizuri picha.
Saa 7 ya usiku ndo unaniita nije kwako, ila siku nzima siku sijaona simu yako, eti nije tuongee, unafaa
Okay. Una neno lolote bwana harusi? Okay, karibu.
Naomba nisogee mbele kidogo. Mke wangu kipenzi, hawa niliowacha kwako ni familia yangu. Ni familia yangu kwa misingi kwamba katika siku nzima natoka asubuhi narudi usiku. Ukiangalia masaa mengi naweza nikawa siko nyumbani, niko na hawa ndugu zangu. Aliye mkono wa kulia kwako ndiye mkurugenzi mkuu wa Baraza la Taifa Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, lakini kushoto kwako ni mkurugenzi wa kitengo cha sheria ambacho mimi nahudumu hapo, niko chini yake, ni mzazi, ni mlezi. Najivunia kuwa nao kama familia. Nayasema haya mbele yako ili ufahamu NEMC ni nyumbani. Nashukuru sana. Na si vibaya, niliposema mara kwanza nimeenda Kondoa, kuna kitu mtu fulani aliniambia.
Basi basi,
Naomba tumpigie makofi mengi na vigelegele tafadhali. Wageni waalikwa, hivi kirefu cha NEMC, Baraza la Taifa Hifadhi ya Usimamizi wa Mazingira. Wageni waalikwa, mimi ni waombe tu tusisumbuane huko nyumbani. Mazingira yanatakiwa yawe safi na salama wakati wote. Ukikata mti, panda mti. Ukitupa jani, okota, nenda peleka kwenye sehemu sahihi katupe. Vinginevyo mtakutana na hawa jamaa, mwisho wa siku mseme tulikuwa wote kwenye harusi, leo unatufanyia mambo haya, kumbe we mwenyewe umeharibu mambo. Kwa hiyo naomba tuwaunge mkono taasisi hii ili iweze kufanya kazi kwa utulivu na amani ndani ya nchi yetu. Tunawashukuruni sana na Mungu awabariki. Naomba mjipigie makofi na vigelegele. Lakini pia naomba wageni waalikwa tuwapigie makofi na vigelegele ndugu zetu wanaotutunzia mazingira kwa sheria. Studio, naomba nirudishie ndugu zangu waende wakachukue nafasi zao, tuendelee na ratiba nyingine.
Ungavumi. Ungavumi.
Okay, asante. Sasa niombe waandaaji wa shughuli hii, nikimaanisha kamati, tafadhali kokote mliko, nanyi ninaomba msogee mbele kwa ajili ya kuchukua zawadi yenu. Kamati kokote mliko, tafadhali naomba msogee mbele. Studio, twende kwa ajili ya kamati. Wana
Sena ya moto, sena ya moto.
twende.
Nilisema unipigie, nipigie kabla hujatoka, unipitie, nipitie, mwenzako nimechacha, iweje unizimie, unizimie na simu ukasepa.
Haya, ngoja sasa studio. Studio. Hao wana kamati siku zote hawanaga step. Sasa mimi leo nataka niwape step, sawa eh? Studio twende kwanza kidogo niwafundishe hapa, alafu tukitoka tunatoka nayo hiyo. Haya, twende studio hiyo hiyo.
Kuingia ndani aibu haya.
Tunaenda nayo hiyo, sawa? Tulia, tulia, studio, tulia. Tumekubaliana wana kamati eh? Tunaenda nayo hiyo, sawa eh? Yaani ile kinyoka nyoka ile eh? Haya, tunaenda nayo mpaka kwa bwana harusi kwenda kuchukua keki yetu, sawa? Na mimi nageuka namna hii. Studio, let's go. Twende. Ile ile.
We dada zungusha, kakupa kodi kiuno, kakupa kodi kiuno, kakupa kodi kiuno.
Twende sasa. Twende sasa. Twende sasa.
Anacheza kwa madoido, kwa majonjo, anacheza kwa madoido, kwa madoido, kwa majonjo, sema cheza kwa madoido, kwa majonjo, anacheza kwa madoido, kwa madoido, kwa majonjo.
Twende sasa. Twende. Hey, hey. Twende, twende, twende. Twende, twende, twende. Hey. Hey.
Wajawazito ni luksa ndani wa kujifungua Madaktari ni wengi sana wanasakata buzuki, aliyekuja na kuta nje aje kulitoa Mana kapaki vibaya watu wanataka nafasi mama yo, yo, yo.
Haya, wanakamati, tupate picha pamoja wanakamati hapo.
Marungu na sime no, no, no. Amsije gombana huko.
Ale wambea wote pusa kuna osesa wanalongwa kuna osasekisanga kutana kuna osesa wanalongwa kuna osasekisanga.
Asema nala ng'ombe sasa hivi silibata, nikichoka kulala nahitaji kupakata.
Okay, asanteni wanakamati.
Wacha wapambe maneno wanoropoka, wakimaliza kunena wataanza kukatika tena.
Asanteni sana wanakamati. Twende wanakamati tukachukua nafasi zetu.
Mungu mkubwa mama, mchana usiku tunaonana, hata kwenye giza pleti namba wanaisoma.
Twende tukachukua nafasi zetu.
Mungu mkubwa mama, mchana usiku tunaonana, hata kwenye giza pleti namba wanaisoma. Wanapiga piga story kuhusu mimi na wewe, chumvi ziki.
Zoezi letu la keki limeenda kuishia hapo. Keki iliyobaki tafadhali waandaaji, mnaweza mkaja kuichukua, tutaikuta kwenye buffet. Maharusi wangu mnaweza mkapanda juu mkapumzika. Best man pamoja na matron na nyinyi mkachukua nafasi zenu mweze kupumzika. Naomba wale walioandaliwa kwa ajili ya champagne tafadhali, walioandaliwa kwa ajili ya champagne, ni wakati wenu sasa tuweze kuendelea na zoezi la champagne. Studio, na watu endelee.
Mchawi binadamu mpaka natumwa tuelewa baby, maneno ni halamu, wanataka kugombanisha mimi na wewe.
Don't do like that. I'm too smart, dada. You seduce me like what the hell? What the hell? Don't do like that. I'm too smart, dada. You seduce me like what the hell? What the hell? Nakono nakata. Be careful, sister. Na kama unataka. They call me heartbreaker. Na majina mapya kila moja amenipa, wananitaki pusa. Oh, paswa kichwa. Mina majina mapya kila kona amenipa, wananitaki pusa. Oh, paswa kichwa. Ora. Do not do like that. I'm too smart, dada. You seduce me like what the hell? What the hell? Don't do like that. I'm too smart, dada. You seduce me like what the hell? What the hell? Najua kupenda na kama vumba, na kama unataka they call me Kiba Rockstar. Na malinga mapya kila moja nampa, wananita misifa. Oh, paswa kichwa. Nina mandinga mapya kila moja nampa, wananita misifa. Oh, paswa kichwa. Do not do like that. I'm too smart, dada. You seduce me like what the hell? What the hell? Don't do like that. I'm too smart, dada. You seduce me like what the hell?
Sipakupanga nyumba yako wasiulize, chana na DMs ka kuna swali niulize. Mimi nina speed mama, so better take it easy. Ini asali nalindwa na nyuki msikatize. Nikiwa mbali wetuma picha nijimalize, nile nishibe kasema mama nisibakize.
Hey. You are not the bestie, we are not the bestie, which is the best thing. Sini marafiki mabesti wamebaki na eti eti eti. Nyama yangu shida nini kuimarineti? Kileleni baby girl be my guest. Makini experience shows and show. Maneno mapya sina, siasa kwenye mapenzi inati na vina. I say, kama jicho linavyohitaji kope. I say, ukifilisika hisia njoo nikope. I say, sina riba kitobo ni.
Wageni waalikwa, tafadhali naomba mtu mmoja kwa ajili ya kufungua champagne. Nimepata wengine lakini bado champagne moja. Naomba mtu mmoja tafadhali kwa ajili ya kufungua champagne. Ajitolee mwenyewe. Champagne hii hapa. Tafadhali wageni waalikwa, mtu mmoja kwa ajili ya kufungua champagne ajitolee mwenyewe. Vijana wetu kwa ajili ya champagne kuingia ndani ya stage na kuweza kufungua champagne itaonyesha ishara ya upendo kwenye harusi hii na kwa maharusi hawa, lakini kwetu sisi wageni waalikwa ambao tupo ndani ya ukumbi huu. Wageni waalikwa, niombe sasa macho yenu wote yawe kwenye white carpet, tukiwasindikiza kwa macho wafunguaji wetu wa champagne.
Sukumisa umzimba, masikhohlwe ngenkinga, sekubalisela, masikhuphula imizwa, sukumisa umzimba. Koma ça va, koma ça va nana, aye ça va, aye ça va nana.
We koma sasa, we twende sasa, we ah. Naomba nisikie vigeregere akina mama, vigeregere.
Aye ça va,
We hey. Twende sasa. Aha.
What's the price to love you? We'll just do it's nice to meet you. You put away, so you said fuck me in the what made you walk my way?
Twende. We
'Cause when I smile on my diamond rolling, don't see nobody else in the place but me. You heard me say, come on,
weje, twende twende twende.
Wow, studio. Wageni walikuwa naomba tuwapigie makofi mengi na vigelegele. Yaani ufunguaji huu wa champagne umeonyeshwa kwa aina mbili. Mr. and Mrs. Ramadhani, ufunguaji huu wa champagne unaonyesha kwamba kuna maisha wakati yatapanda na kuna maisha wakati yatashuka. Kinachokupasa wewe ni kumuomba Mungu wako na kumuomba Mungu wako kila siku ili aweze kukuwekea maisha yako yakawa sawa. Hem, tuwapigie makofi na vigelegele tena. Wageni waalikwa, niombe sasa maharusi wangu best man pamoja na matron, tafadhali naomba tuteremke hapa chini tukiwa tumeshika glasi zetu. Karibuni. Karibuni tuteremke hapa chini.
Alright.
Karibuni tusogee mbele hapa. Karibuni hapa mbele. Karibuni tusogee hapa. Okay. Best man pamoja na matron na nyinyi piteni upande huu. Piteni upande huu wote. Okay. Asante. Wageni waalikwa, zoezi linalofuata sasa ni la cheers ambalo litaongozwa na maharusi pamoja na ninyi wageni waalikwa, wazazi wa pande zote mbili. Mnaanza ya kwanza alafu mnaenda ya pili. Haya, asante. Mmoja aende kwa upande huu wangu wa kulia, mwingine upande wangu wa kushoto. Wageni waalikwa, tafadhali naomba tusimame. Hakikisha ukisimama umeshika glasi yako. Hakikisha ukiwa umesimama umeshika glasi yako yenye kinywaji. Tafadhali studio, naomba nisimamishie wageni wangu waalikwa wote ndani ya ukumbi. Kinywaji. Okay, studio. Maharusi naomba mgeukiane. Best man pamoja na matron na ninyi naomba mgeukiane. Okay. Bi harusi, kamata sehemu nzuri sana kwa mumeo ambao unaona hii ni sahihi kwako kuishika kwa jioni hii ya leo. Naomba mshike mmeo sehemu ambayo unaona ni sahihi kwako. Okay, Mr. Ramadhani tafadhali naomba na wewe mshike mkeo sehemu ambayo unaona ni sahihi kwako. Okay. Alafu kisha tutagonga cheers mara ya kwanza, tutagonga cheers mara ya pili, alafu tutanyweshana hivyo vinywaji tulivyoshika mkononi. Studio watatuongoza. 1, 2, na wageni waliko wote tutagonga cheers hapo hapo ulipo na jirani yako kwanza. 1, 2, 3. Cheers kwa mara ya kwanza. Cheers kwa mara ya pili. Cheers kwa mara ya tatu. Okay. Asante. Sasa naomba tunyweshane hivyo vinywaji tulivyokuwa navyo. Bi harusi peleka glasi kwa bwana harusi mdomoni kwake, na bwana harusi peleka glasi kwa bi harusi mdomoni kwake. Let's go. Best maji pamoja na matroni, na nyinyi mtaenda hivyo hivyo. Endeleeni na nyinyi best man na matroni. Nyoshaneni.
Mimi nakuchagua wewe, wewe uwe wangu.
Okay, asante.
Wageni walikwa, kama umekuja na mkeo na we mgeukie, epu mgonga cheers, alafu mnyweshe kinywaji ilichokuwa nacho. Yani oneshe. Kama umekuja na shemeji yako, tafadhali mpe hatua kidogo kutoka wewe, walau hata mita 10 itasaidia zaidi.
Lakini
Lakini pia kama umekuja na mchumba wako, basi dumisheni upendo kwa kunyweshana vinywaji mlivyoshika mkononi. Kisha tutakwenda kwa maharusi kugonga nao cheers. Utaratibu wa kuja kwa maharusi utakuwa kama ufuatavyo. Studio, naomba tusikilizane. Wazazi wa bwana harusi tutaanza. Tukitoka hapa tutakwenda kwa wakwe zetu, tutawachukua wakwe zetu, tutapita vile kuja kugonga cheers na maharusi. Narudia, wazazi wa bwana harusi tutaanza. Baada ya nyinyi kumaliza watakuja wageni waalikwa. Nafikiri nimeeleweka. Okay, studio, naomba sasa tuongoze kwenda kwa maharusi kwa ajili ya kugonga cheers na maharusi. Wazazi, naomba tuanze safari. Studio, let's go. Gonga cheers naye, alafu kisha tutakwenda kwa maharusi. Badilisha meza, badilisha meza.
Amaheta, Mandela, Rapaketa, Unilever, Koborete, Emalema, Osaka ka re shota ka lengwe. Osaka ka re ke stance man, chipitse di nyaka sa malespet. Sekete sela sa di rough dance man, cash contant.
Wazazi, twende tukagonge cheers kwa maharusi. Twende tukagonge cheers kwa maharusi.
Shanda pa, ha, are maragana
Twende tukagonge cheers kwa maharusi.
cash contant.
Wageni walikwa tunaunga nyuma ya maharusi. Wageni walikwa tunaunga nyuma ya wazazi kwenda kugonga cheers na maharusi.
Shanda
Karibuni wageni walikwa.
Baby, naomba tujirekodi. Kumbukumbu siku nikikumisi naitazama tu. Halo, kuna mwizi aliiba simu yangu kashindwa kuiuza kairudisha. Unajua kwa nini? Mi mjanja eh. Kuna kibaka kapola tambo langu kashindwa kuliuza kalirudisha. Unajua kwa nini? Nimeweka paswedi. Hasa unaogopa nini wewe? Unaogopa nini wewe? Hasa unahofia nini wewe? Unahofia you are not comfortable, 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 comfortable. You are not comfortable, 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 comfortable. Snapchat, sawa. Unataka selfie? Wapi? Kawaida. Oh oh. No. No, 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 no. Kweku kumaanisha nini nini? Have you seen my face with no filter? No kumaanisha nini nini? Did you see my face bila filter? Ta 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 bila filter.
DJ Zero.
When you wanna take a selfie, show me your iPhone, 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 iPhone. Show me your iPhone, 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 iPhone.
Kama makosa makosa yangerekebishwa, sini wanadamu, makosa ni ibada, hatujakamilika, ila kuchoka kuchoka, nilishindwa vita. Upendo pia kuisha ni ibada, vya nini kulazimisha? Najipongeza kukuacha liko ngumu kumeza, dhara unakufumania na kuliza, unanjibu Kiingereza. Oh, waita tena ongeza, leo najipongeza, si alisema kumwacha sitoweza. Epo imefika mwisho. Kweli siku hizi nkikuona najiona fala, ndo nilikuwa nalia kisa wewe, nachekwa kisa wewe, tena najicheka najiona fala, ndo nilikuwa nakuja wewe.
More music on DavePlay.com.
Fika buchani nyama hairudi kuwa ng'ombe.
Imeshafika buchani, nyama hairudi kuwa ng'ombe.
Zege ushalikoroga halirudi tena simenti.
Zege ushalikoroga halirudi tena simenti.
Kwani yeye aweze ana nini hata mimi shindwe na nini?
Kwani wao waweze wana nini hata sisi tushindwe tuna nini?
Kwani yeye aweze ana nini hata mimi shindwe na nini?
Kwani wao waweze wana nini hata sisi tushindwe tuna nini?
Cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo.
Kwani wao waweze wana nini hata sisi tushindwe tuna nini?
Pinda mugongo, pinda mugongo, pinda mugongo, pinda mugongo.
Kwani wao waweze wana nini hata sisi tushindwe tuna nini?
Pinda mugongo, pinda mugongo, pinda mugongo, pinda mugongo.
Kwani wao waweze wana nini hata sisi tushindwe tuna nini?
Kwani yeye aweze ana nini hata mimi nishindwe na nini jamaa?
Kwani wao waweze wana nini hata sisi tushindwe tuna nini?
We wapi DJ wangu wa nguvu? Punga mkono namna hiyo. Hey.
Jamani, udugu wangu nalingana udugu mwenzenu, udugu wangu natamba nao udugu mwenzenu, udugu wangu natamba nao udugu. Jamani, udugu wangu nalingana udugu, kwenye shida na raha niko naye udugu, kwenye tabu na njaa niko naye udugu, kwenye tabu na njaa niko naye.
Okay, studio. Naomba tujipige makofi na vigelegele. Yaani mimi unajua huwa napenda cha kwanza maharusi wangu wakitabasamu, mimi najisikia furaha sana kwamba nimewaburudisha mioyo yenu, imekuwa safi. Mungu abariki sana. Wageni walikwa sasa, naomba best man pamoja na matron, chukueni glasi za maharusi. Kwaito studio utatuandalia kwaito, lakini huu wakati huu sio unacheza tu kwaito. Kwa yule ambaye mwenye zawadi binafsi, tafadhali fika studio uandikishe zawadi zako pale. Tafadhali sana, kama una zawadi zako binafsi, njoo pale uandike zawadi zako, ili nitakapoanza kuja na zoezi la zawadi, huwa natamani sana nitoe maelekezo mapema.
Shilana dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami, dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze
Wewe, twende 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 twende. Wei kule wei wei hey. Haya, wageni waliko sasa, naomba mkakae, naomba tukakae tafadhali, naomba tukakae, naomba tukakae tafadhali, naomba tukakae wageni walikwa,
Jerusalema.
wageni walikwa, naomba tukakae tafadhali, tuendelee na ratiba, naomba tukakae, tuendelee na ratiba. Nategemea kwa dakika nilizotoa kila mtu ameandaa zawadi yake anayo sehemu aliyokaa. Kwa hiyo naomba sana, nikikutaja tu mara moja, naomba usogee mbele ulete zawadi yako. Naomba nisisitize kitu kipya. Wageni walikwa, natamani sana kama unaleta zawadi yako, kama umebeba kitenge au kitu chochote chenye asili ya kuvaa, tafadhali weka mezani, nenda kampe mkono wa pongezi maharusi wetu, alafu kisha ukakae. Usimvalishe bi harusi na bwana harusi wetu hapa, utawachafua. Wanahitaji waondoke hapa wakiwa bado wasafi, wananukia na marashi yao. Lakini pia kama umekuja na vitu vingi, tafadhali wewe peleka vyote mezani, kaweke, usilete kimoja kimoja. Tunaendesha shughuli kiprofessional. Sasa hivi hatuna zama za makani, tuna zama hizi ambazo tulizokuwa nazo na zinazoendelea, ni zama mpya. Kwa hiyo zama za kale zimepita.
Kwa hiyo kama una zawadi nyingi, njoo nazo zote kwa pamoja. Tafadhali weka mezani, toa mkono wa pongezi kwa maharusi, alafu kisha uende ukakae. Tunaokoa na muda pia. Naomba sasa tuanze na wazazi. Wazazi wa familia ya Mr. Ramadhani, ninyi ndio mtatufungulia dimba la kwenda kutoa zawadi. Ni wakati wenu sasa. Naomba niwakaribishe katika kutoa zawadi. Naomba msimamizi wa zawadi asogee hapa tafadhali.
Yale ulonihusia mama malezi ya mama, elimu ya mama haina ada wala cheti, ni zaidi elimu ya chuo kikuu. Nikikumbuka zamani nilipokuwa mtoto, nikilia usiku mama, lazima utakesha na mimi. Huwezi kukubali niwe macho usiku nawe ufumba macho yako. Mapenzi ya mama kwa mtoto wake haina mfano, hata mapenzi ya boyfriend na girlfriend hayafiki hata robo. Nikikumbuka zamani nilipokuwa mtoto, nikiumwa usiku mama, lazima utakesha na mimi. Mola wasaidie wakina mama
Tafadhali naomba tusogee mbele kwa ajili ya mkono wa pongezi. Maharusi wangu naomba tusimame. Karibuni kwa ajili ya mkono wa pongezi. Studio.
Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa. Nani kama mama? Nani kama mama? Ni baraka. Nani kama mama? Mama yoyo.
Twende nyuma yako, twende nyuma maharusi wangu.
Nani kama mama?
Nyuma maharusi. Naomba tafadhali tumalize wanafamilia wote mliobaki. Kama wewe ni dada wa bwana harusi, kaka wa bibi harusi, kaka wa bwana harusi, mjomba, shangazi, nani, wote mliobaki kwa ujumla wenu, naombeni tafadhali, kama mna zawadi ni wakati wenu sasa kuja kutoa, wote mliobaki kwa ujumla wenu. Studio, naomba niletee familia nzima ya Mr. Ramadhani kwa ajili ya kutoa zawadi. Let's go.
Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu.
Karibuni. Karibuni wote, karibuni wote, karibuni wote. Kama ni dada, kama ni kaka, shangazi, mjomba, wote twendeni. Bibi, babu, wote twendeni. Twendeni wote tukatoe zawadi.
Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu. Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi, lakini kutokana na usia wenu wazazi wangu, najiona kama niko nyumbani, najiona kama nipo Mwanza.
Dada Lemi, sasa sikiliza wo,
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
ningekufa bure juu yako we,
Dada Lemi, dada Lemi,
tulia tuyajenge maisha ye.
bila wasi wasi Lemi.
Dada Lemi, sasa sikiliza wo,
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
ningekufa bure juu yako wo,
Dada Lemi, dada Lemi,
tulia tuyajenge maisha mama,
bila wasi wasi Lemi.
Okay, studio.
we dada mikoro mabobe.
Asante. Asante. Naomba sasa maharusi wangu mkae, tusimame vizuri ili tuweze kupata picha nzuri kwa ajili ya kumbukumbu nzuri na familia hii mpya. Na Mungu atawabariki sana. Okay. Mungu awabariki sana wanafamilia. Studio, naomba nirejeshee wanafamilia wangu. NEMC kokote mliko, anzeni kuja kutoa zawadi zenu, lakini wakati huo kitengo cha sheria NEMC na nyinyi mkifuata. NEMC mtaanza kutoa zawadi, watafuata kitengo cha sheria NEMC. Karibuni sana studio, naomba niletee hao watu.
Nataki mapenzi, nataka jipongeza.
Twende sasa.
Naimwita yo baby, amelala na baby.
Unamwita your baby. Let's go.
Oh, ulimuna kipenzi, ni mshenza kupendi.
Hey.
Oh, siwezi.
Twende.
Bora ni enjoy. Maisha mafupi ni simple. Yani nini teseke roho?
Asante studio.
Jiunge nami upozeko.
Asante, kaeni tu. Kaeni maharusi wangu wazuri kabisa, kaeni tu. Wageni walikwa hawa ni NEMC. Kuna kitu mnataka kuongea kidogo? Eh? Eh? Haya, okay, karibu.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya viongozi wetu, mkurugenzi mkuu na mkurugenzi wa sheria, Rama na shemeji. Kwanza shemeji, karibu sana kwenye familia ya NEMC. Tunakukaribisha. Tutakuachia siku mbili tatu, jamaa uongee naye baadaye. Tutaendelea kumchukua tukale naye vumbi.
Mimi naomba mumwacheni wiki mbili.
Baada ya kusema hayo, tunaomba tuwakabidhi zawadi zetu. Tuna zawadi mbili. Tumewanunulia friji lile pale zuri kabisa. Sherama, hakikisha vitu havikauki.
Makofi mengi na vigelegele tafadhali.
Hakikisha vitu havikauki.
Wanatunza mazingira kwa kunywa vitu vya baridi.
Lakini la pili, mkurugenzi mkuu ana kawaida ya kuhakikisha maharusi wanakwenda kupumzika vizuri kwenye honeymoon. Mzigo umeingia.
Makofi mengi na vigelegele tafadhali.
Naomba uthibitishe.
Umeingia.
Naomba tupige makofi mengi na vigelegele.
Asante sana. Tunashukuru MC.
Tayari eh? Sasa nikiwaangalia hapa hakuna ambaye hajavaa suti. Na nikikagua hizi suti, mnajua mimi ni MC, alafu najua gharama za suti. Yaani suti ya mwisho hapa ni 350,000. Hebu tujipigie makofi na vigelegele kwanza. Hebu naomba 10,000 tatu. Naomba 10,000 tatu. Wakurugenzi vipi tena? Wakurugenzi hii hapa, na wewe hapa tuongezee. Mkurugenzi mwingine? Mkurugenzi mwingine bwana. Sasa bwana harusi, kwenye hizi hapa mimi natoa fungu la 10 zaka yangu hii hapa. Mungu awabariki sana wageni yangu. Mbarikiwe sana na mzidi kuongezewa kwenye kutunza mazingira. Studio, naomba nirudishie NEMC wangu tafadhali. Twende sasa. Okay. Sasa studio, natamani kujua kutoka NEMC kile kitengo cha sheria ni mmeenda pamoja au bado mpo? Kitengo cha sheria mmeenda pamoja? Okay. Asante, nawashukuru sana. Wageni waliko, tunaendelea na zoezi letu la zawadi. Naomba nisome kikundi kinachofuata tafadhali. Naomba nimwite Moses Family kokote alipo. Baada ya Moses Family atafata Mama Fauzia. Tafadhali naomba Moses Family tusogee mbele kwa ajili ya kutoa zawadi. Twende chap chap kidogo. Moses Family, naomba tusogee mbele kwa ajili ya kutoa zawadi. Sheria NEMC tafadhali, naomba tusogee kwa ajili ya kutoa zawadi. Kitengo cha sheria NEMC. Studio, let's go. Naomba tusogee mbele kwa ajili ya kutoa zawadi.
Ula anaitwa Joyo J Wasage. Batani kuna waka batani, kama hauna kinyongo mshitue jirani, kama una chuki nenda shitaki mahakamani. Hizi lugha mbovu naomba tafuta mkalimani, na hivi ndivyo nilivyo mimi, niacheni we, na hivi ndivyo nilivyo mimi, niacheni we, usinigesi we, niacheni we, usinigesi we.
Mimi wanachonifurahisha NEMC bwana, kutupiana mipira huku huku. Haya, yule Aya, mzee umeteuliwa kusema chochote.
Asante sana. Ni zawadi kutoka kitengo cha sheria. Zawadi hii ni jiko. Kwamba sasa shemeji yetu tunategemea, unaona hivyo flat hivi, tunategemea sasa. Asante sana, tunaomba mpokee zawadi hii kutoka kwa niaba ya mkurugenzi wa huduma za sheria. Tunakupongeza sana kwa hatua hii iliyofikia. Asante sana.
Naomba tuwapigie makofi na vigelegele tafadhali. Asante. Wale wachukuaji wa zawadi naomba tutoe ili boksi tupeleke kule pembeni. Wasimamizi wa zawadi wako wapi? Naomba mama yangu Vumi kokote alipo, dada yangu Vumi, mama mkwe yangu Vumi, tafadhali kokote alipo naomba usogee mbele. Studio, naomba niletee mama yangu mkwe Vumi. Naomba nianze na familia ya Moses, tafadhali naomba tusogee mbele kwa ajili ya kutoa zawadi. Lakini pia kuna mama Fauzia, naomba na wewe sogea mbele kwa ajili ya kutoa zawadi. Karibu studio, naomba niletee hao wote kwa pamoja.
Mimi naye damdamu, wenyewe tunapendana kwa heshima na nidhamu, mahaba tunapeana. Mimi naye damdamu, wenyewe tunapendana.
Fauzia kokote ulipo, tafadhali na wewe sogea mbele kwa ajili ya kutoa zawadi. Chap chap, mama Fauzia karibu.
Japo swafi nia yangu rohoni natatizika. Umesema ya kusema, bado nini sasa? Hamulali mwanadamu, bado nini sasa? Bado nini sasa?
Naomba msiondoke, msiondoke. Msiondoke. Msiondoke, kaeni kwanza, msiondoke. Naomba tumalizane na familia ya mama yangu Vumi. Vumilia, naomba tumalizane. Kama una zawadi studio, tulia. Kama una zawadi yoyote kwa ajili yao, tafadhali ninatoa dakika moja. Baada ya hapo hakutakuwa na zawadi nyingine kwa ajili yao. Kwa hiyo kama umebakizwa zawadi huko na uliandika hapa, sijakusoma, lakini nakuomba uje utoe zawadi kulingana na muda. Tuko nje ya muda sana, tunataka tukimbizane na muda. Kwa hiyo kama una zawadi kwa ajili yao, tafadhali naomba uje utoe zawadi, na kama una wiwa kutoa zawadi kwa ajili yao, karibu studio. Natoa dakika moja. Nashukuru sana, asanteni sana. Oh.
Si wa kwanza mimi kupewa, wengi wamejaliwa. Si wa kwanza mimi kupewa, wengi wamejaliwa.
Haya, studio. Shukrani sana mzee, Mungu awabariki sana. Na mnikaribishe tena siku nyingine kwenu kula kula ubwabwa. Asante sana. Okay, naomba wazazi wa Mr.
Niwalete
Ramadhani tafadhali, naomba na nyinyi tusogee hapa. Wazazi wa Mr. Ramadhani, naomba tusogee hapa. Studio, naomba niletee wazazi wa Mr. Ramadhani. Karibu. Wageni walikwa, wazazi waliobaki wa familia hii ya Mr. Ramadhani, wakwe zetu na wageni walikwa, ni waombe kama una zawadi kwa ajili ya wazazi hawa, baba na mama, tafadhali ni wakati wenu sasa wa kuja kutoa zawadi. Sitawasoma wote, lakini kama uliandika kwenye kikundi, naomba ni wakati wako. Tukimaliza zoezi lao tunafunga, tunamalizia na zoezi la maharusi. Kwa hiyo kama una zawadi, tutakuja wote kwa pamoja kutoa zawadi kwa wazazi. Studio, natoa dakika 3 kwa ajili yao. Let's go.
Wenzako waolewa, we uolewe.
Kajenge kibanda kwetu we, kajenge kibanda kwenu wataniua.
Oh, kanjenge kibanda udugu wangu we, kanjenge kibanda shoga zako ataniua
Kajenge kibanda kwetu we, kajenge kibanda kwenu wataniua.
wetu we. Oh, la Lilo lilo eh. Pambe. Lo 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 lo. Lali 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 la lali lali lali. Oh, janilo jani la muae, watu wote zoazoa, lakini wewe umezidi. Jani la muae. Oh, janilo jani la muae, watu wote wanagawa, ila mwenzetu umezidi.
Moyo kama maji upepesa pande zote. La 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 la, ndoa mashaka mo tiri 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 mama tiri mwanangu na tiriri nasema na tiriri.
Katika watu muhimu, huyu ni namba one.
Okay. Haya, tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana. Hiyo kwenu ni nauli kesho ya kupandia ndege kuelekea Kigoma mlikotoka. Naomba tuwapigie makofi na vigelegele. Mimi mkinikaribisha Kigoma nitakuja. Nipeni mwaliko tu. Mimi napaa kokote. Kwa hiyo nategemea nitawatembelea siku moja Kigoma. Sasa mara 10,000 na zaidi. Jamani, baba imetoka pesa kwenye kidevu, imekwenda kwa mtoto. Kwa hiyo mtoto atakuwa na kidevu kama cha baba. Mungu akubariki sana. Okay, nashukuru sana wazazi. Studio, naomba nirejeshee wazazi wangu kule.
Hata nipewe mara 10 na kumkotika watu muhimu, huyu ni
Twende tu. Okay, na muda tuliokuwa nao, muda ni mchache sana na hatukutarajia tufike mpaka muda huu. Sasa hivi naenda saa 6 kasoro. Mimi naomba kama umebaki na zawadi yoyote, mtanisamehe kama mliandika kikundi, lakini wewe umebaki na zawadi kwa ajili ya maharusi, tafadhali naomba unyanyuke ulete zawadi yako hapa kwa maharusi. Karibuni kama tuna zawadi tumebaki nazo kwa tafadhali.
Kutoka badi. Unapenda papampampa, nipe pepe mpe, unapenda papampampa, utatoa pepe mpe, usipende bure bure ndo uponza pakichupa situpe chooni. Utamu nakuja nakata nakuja nakata, dunia tamu, dunia chungu, dunia tamu, dunia chungu. Kutoka badi. Unapenda papampampa, nipe pepe mpe.
Nirudie tena studio, naomba nirudie tena. Nimesema hivi, kama umeandika kikundi,
Weka ni bakola mzima tikisia. Oya nije pangu. Wanaume changamka kidogo. Wanaume bado waheshimu.
DJ Zero.
Wanaume changamka we, uwelukaluka we, uwe changamka we, uwelukaluka kimozito changamka we,
Wamepotea.
naomba tukae tupige picha pamoja tafadhali.
uwelukaluka we, belaino changamka we, uwelukaluka tuka wewe kuwajui wanawe.
Naomba tupige picha pamoja. Naomba tupige picha. Naomba tupige picha.
Wote kwenye mbio za kuwajua sema wapati.
And I play. You know I break it down too.
Okay. Kokote aliko Mama Amina tafadhali naomba usogee mbele. Mama Amina, naomba usogee mbele. Karibu kwenye kiti. Wale wenye zawadi kwa ajili ya Mama Amina tafadhali ni wakati wenu. Twende wote kwa pamoja tukatoe zawadi kwa Mama Amina. Studio, let's go.
Sana dingi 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 danga da. Baby, I got one question for you. One question. Who the fuck is Samantha? Who is Samantha? Who the fuck is Samantha? Yeah. Who is Samantha?
Asante sana. Asante sana. Okay. Naomba sasa nimrejeshe kwenu baba na mama wa Mr. and Mrs. Ramadhani, nikimaanisha wazazi wa Mr. Ramadhani. Tafadhali naomba tusogee mbele pale. Wazazi wa Mr. Ramadhani, naomba tusogee mbele. Studio, niletee wazazi wa Mr. Ramadhani. Kwa wazazi hawa, na ndio maana nimewarejesha tena, na wao ndio watatufungia dimba la zawadi usiku huu wa leo. Karibuni maharusi kwa ajili ya zawadi kwa wazazi. Karibuni sana. Studio, let's go.
Mwanangu anataka kusoma nie, mwanangu anaipenda shule, mwanangu anafanya vizuri shule, familia yetu masikini nie, hela ya uniformu sina, hela ya daftari sina, nauza karanga mwanangu nimsaidie mie, naogopa kuchekwa mwanangu namsaidie nie. Mheshimiwa
Okay. Wageni walikwa, zoezi letu la zawadi ndio limeishia hapo kwa jioni hii ya leo. Kwa wale ambao watakuwa wana zawadi nyingine, basi mnaweza mkawafuata maharusi moja kwa moja wakati wa chakula, mkawapa zawadi zile ambao mkutaka kuleta hapa mbele. Ah, kumbe hamna wananchi umwe. Wana Simba, hebu piga shangwe wana Simba, piga shangwe. Wananchi, hebu piga shangwe wananchi, mikono juu, mikono juu wananchi, nione mko ngapi wananchi, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Wageni walikwa, tunaenda kwenye chakula sasa. Maharusi wetu watatuongoza kwenye chakula. Studio, tupeleke maharusi wetu kwenye chakula. Tutaanza kutangulia ti mapema. Aya, studio niletee hapa mbele chap chap kidogo basi. Maharusi, tuelekee kwenye chakula tafadhali. Naomba tuelekee kwenye chakula.
Kutana kwa sababu ya vijana wetu pale. Na leo tumehitimisha tukio maalum kabisa la vijana wetu kwa baraka ya ndoa yao takatifu. Naamini ninyi sasa ni familia moja na sio familia mbili. Wenyeji wenu waliwapokea, mlikuja na kiheshima. Mgeni akija wakati anaondoka pia anatakiwa aage kwamba sasa tunaondoka, mnapeana mikono. Hebu basi mpeane mikono kidogo ya kupongezana kwa tukio hili. Studio, wasindikize kidogo.
Oh, acha nikwambie, moyo wangu natamba nao, na wasikutishie wengine wanaotaka wao, ni lazima waishukie ikapo sio levo zao.
If you're ready to party, let me hear you scream.
Asubuhi tukigombana na usiku ndo upata nao. Kale ka distance, baby sikuoni, eti nikajonanisha muvuoni, utangani na enjoy, pombe zimenichosha nipo hoi, yeah. Dunia ina siri, sio kila unemwona ba moyoni mwake anafurahi. Lord of mercy.
Okay. Patroni na matroni naomba mgeukiane. Aya, special burudani kwa ajili yenu. Special burudani kwa ajili yenu. Kula chuma hiyo. Twende. Wei.
Nimekuchagua wewe uwe wangu.
Matroni na patroni sogeni hapa kidogo. Ehe. Hivyo hivyo.
Ni safari ndefu ya mwanadamu, ni maisha na mapenzi, uwe mke au mume,
Ehe.
DJ Zero.
mara moja kubahatika maishani mwako kumpata mtu fulani ambaye huwa ni maalumu kwako, kipenzi cha moyo wangu. Kwa kiasi kikubwa nimetambua na kuamini ya kuwa kukutana kwetu ni mwanzo wa kutimia kwa ile ndoto yangu ya siku nyingi, kwani pendo letu linakuwa kulingana na wakati. Kila siku maishani mwangu nilikuwa na ndoto ya kumpata wangu mpenzi, nifunge naye pingu za maisha. Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wa kufa na kuzikana. Sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wa kufa na kuzikana. Sijali mengi.
Do you believe in love? How crazy it could be. Baby, baby, stop. Take it easy. Can you leave? I swear I can't breathe. Do you really care, baby?
Okay, asante studio. Asante. Asante sana. Basi Mr. Ramadhani, tafadhali naomba utoe neno la shukrani kwa wageni waalikwa, alafu kisha tuweze kumaliza.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu wageni waalikwa, kwa niaba ya familia ya Bwana Haji Rashidi Ntibampema, nawashukuru sana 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 kwa ushiriki wenu. Ninawashukuru sana sana kwa upendo wenu. Nasema asante, asante kwa kile mlichokifanya, kwa kuweza kutufikia kwa namna moja ama nyingine. Tunapenda kusema asante, na upendo huu usiishie hapa, tuwe kama ndio tumeanza. Asanteni sana.
Asante Mr. Advocate Ramadhani.
Sasa ni wakati wenu wa kuaga wageni waalikwa ndani ya ukumbi, lakini kabla ya kufanya hicho, wageni waalikwa, naomba nitambue watu ambao mnatamani mwaka huu usiishe bila kupata ndoa. Mpo hampo? Mpo hampo? Bi harusi, unataka kurusha ua? Eh? Aya, jamani, wale ambao wanataka kuolewa mwaka huu, hebu sogea mbele hapa, bi harusi arushe ua, iwe zawadi kwa ajili yenu. Karibuni, sogeni mbele. Lewa, tafadhali sogeni mbele. Mpo au hampo? Sogeni mbele basi. Maneno ya baraka kwake. Una mchumba?
Ndio.
Ah.
Au hapana?
Ah, okay. Kwa mchumba eleweki, yuko 50-50. Ukizingua unapita kushoto. Haya, sasa bi harusi unapomkabidhi liua, mkabidhi ukimpa na baraka zako. Bi harusi anakupa zawadi yake siku ya leo. Ili huo lina baraka toka kanisani, toka msikitini mpaka hapa lilipo usiku wa leo. Kwa hiyo lina baraka zake. Karibu bi harusi.
Nakabidhi ua hili kama zawadi kwako, ikawe furaha kwenye maisha yako na ukampate mwenza wako kwenye maisha yako, mume wako wa halali.
Naomba tumpigie makofi tafadhali. Haya, kwa namna hiyo naomba upate picha na maharusi sasa. Sogea kwa maharusi pale upate picha kwa maharusi. Sogea pale kwa maharusi. Upate picha kwa maharusi, alafu kuanzia leo bi harusi ndio atakuwa mshauri wako wa masuala ya ndoa. Sawa eh?
Sogea nikwambie yanavyo mama,
Studio. Kwa hiyo Mr. Advocate umepata shemeji mdogo wake na bi harusi. Yes. Umepata mdogo wake bi harusi. Okay, studio.
sogea nikwambie yanavyo
Okay.
Mama na wifi yangu Zai, nawatakia kila laheri na Mungu awe na nyie daima na milele. Amina.
au kishiba wewe.
Amen. Asante. Asante sana. Mungu akubariki. Maharusi, best man pamoja na matroni, mtakapokuwa mnatoka ndani ya ukumbi, mnapunga mikono namna hii kwa wageni waalikwa, kuashiria kwamba mmemaliza tukio. Kuna